Karibu mwanafamilia wa Mbayu TV, tuziangazie sura za magazeti siku ya leo hii, ikiwa ni tarehe 13 mwezi ukiwa ni Februari na mwaka ukiwa ni wa 2025. Ninayo mengi mkononi mwangu. Lipo gazeti la Raia Mzalendo, lipo gazeti la Taifa Tanzania, ninalo gazeti la Uhuru, ninalo gazeti la Wamachinga, ninalo gazeti la Mwananchi, na katika upande wa magazeti ya michezo ninalo gazeti Mwana Sports, ambayo yote yapo hapa kwa ajili yako wewe mtizamaji wa Mbayu TV. Na kwa kwanza tuanze na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa inasema kwamba vuguvugu la mabadiliko, Chadema yatangaza msimamo wake kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Lissu afungua milango kwa wanachama wapya, aomba michango kuendesha mapambano, Wasira Heche wazidi kutifuana. Habari utaipata ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi. Lakini pia tunalo taarifa inasema kwamba uzembe dosari za usanifu zaleta hasara ya mabilioni. Habari hii inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine inasema watumishi wa MDH la wakuta jambo. Hii inasema wafanyakazi wa taasisi ya MDH waliokuwa wakihudumiwa kwenye hospitali mbalimbali nchini wamepewa likizo ya siku 90 bila malipo, ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa amri ya Rais wa Marekani Donald Trump. Tayari serikali imeeleza hatua inazochukua ili kukabiliana. Habari utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia katika gazeti hili kuna habari inasema Banduka azikwa akiacha alama zake kiutendaji. Habari utaipata katika ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi. Niachane na gazeti la Mwananchi na alikamata gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Habari kubwa inasema mabalozi wapongeza uteuzi wa Dr. Samia Nchimbi, wapo wa nchi za Marekani, India, Algeria na Uganda. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine inasema Bashungwa atoa maelekezo NIDA. Hii uipate katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Wamachinga. Lakini pia kuna taarifa inasema kwamba mchimbaji mdogo wa dhahabu atoa neno kwa Rais Samia. Ni neno gani amelitoa? Basi kamata gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, usogee pale mpaka ukurasa wa 3 utaipata habari hii. Na kuna taarifa inasema M23 waanza mashambulizi Kivu Kusini DRC. Na kuna habari inasema Rais Mwinyi amwapisha bosi mpya ZRA, CG Kiondo abainisha mikakati yake ukuzaji wa mapato. Bwana, hili ni gazeti la Wamachinga na naachana nalo gazeti hili na nalitafuta gazeti la Uhuru. Habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Uhuru leo hii tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2025 ni habari zipo kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa inasema Marekani, Uganda, Algeria, India za sifu uamuzi wa CCM ni ule wa kumteua Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mgombea urais, Dr. Mwinyi mgombea wa Zanzibar na Balozi Dr. Nchimbi mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu. Habari utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Na kuna habari inasema Biteko anadi fursa za uwekezaji nishati. Rais Samia achangia mapinduzi ya nishati Afrika, nishati safi yajadiliwa. Hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru. Na habari nyingine nasema Rais Dr. Samia kuhudhuria mkutano wa AU Ethiopia ni katika ukurasa wa 6. Waziri mkuu azidi kuvutia wawekezaji. Ni kwa namna gani wawekezaji wamezidi kuvutiwa na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Basi kamata gazeti la Uhuru uweze Elewa kipi kinachojadiliwa. TIC yasajili miradi 901 ya shilingi bilioni 9. Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kimesema katika kipindi cha mwaka jana miradi 901 yenye thamani ya shilingi bilioni 9 imefanyaje? Basi kamata gazeti hili, habari ipo ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Jumuiya ya wazazi yafungua milango uwekezaji shuleni. Chama cha Mapinduzi CCM kupitia Jumuiya ya Wazazi wa Tanzania imetangaza kuwa kwa mwekezaji katika shule 71 zinazosimamiwa na jumuiya hiyo. Habari ipo ukurasa wa 17. Dr. Saada ataja sababu mapato kupaa Zanzibar, ni katika ukurasa wa 3. Hii taarifa unaipata. Na niachane na gazeti la Uhuru ukweli daima, na likamata gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Katika gazeti hili siku ya leo hii limepambwa na habari. Katika gazeti hili siku ya leo hii limepambwa na habari mbalimbali. Kuna habari kubwa inasema India waonyesha nia kuwekeza katika nishati Tanzania, wavutiwa na utaratibu wa vijiji vyote kufikiwa na umeme. Habari utaipata ukurasa wa 2. Na habari nyingine inasema harakisheni mchakato wa kuhamisha tume ya taifa ya UNESCO. Ipo habari hii, lakini pia kuna habari inasema mchimbaji mdogo wa dhahabu ampa tano Rais Dr. Samia. Na habari nyingine inasema mawakala sekta ya milki watakiwa kujisajili. Habari nyingine inasema NFRA yajiandaa kukabiliana na upungufu wa sukari nchini. Ni katika gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza siku ya leo hii, ikiwa ni tarehe 13 mwezi ukiwa ni Februari, wengine wanasema ni mwezi wa Valentine ama mwezi wa wapendanao. Na namalizia na gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Habari kubwa inasema kwamba aliyependekezwa na Rais Samia ashinda kwa kishindo uchaguzi EAC ni Dr. Ntuli Kapologwe wa Wizara ya Afya. Awabwaga wagombea 47 wa nchi zingine. Ni habari ambayo inamhusu Mtanzania. Lakini kuna habari nyingine inasema wanandoa Barati na Thwan na Sangita waliojeruhiwa jirani wakimbilia mahakama kuu. Na CTI Waziri Jafo kumaliza kero tozo makontena da siku 60. Na kuna habari inasema wasomi NGOs nao wataka NEMC iwe mamlaka. Ni katika gazeti la Raia Mzalendo ikiwa ni tarehe 13 mwezi ukiwa ni Februari mwaka ni 2025. Bwana mtazamaji wa Mbayu TV, na hapa ndio tunafika mwisho wa kuchambua sura za mbele za magazeti ya siku hii ya leo, na nakukumbusha kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupa wewe kila siku na kila saa. Pale Instagram utufuate, sisi tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia tunakuelimisha na kukuburudisha wewe. Mimi ni David Edward. Uwe na wakati mwema mtazamaji wetu.